Akili, ufahamu, raha. Sema amen. Sasa huyu mwenye nasema, huyu mwenye anasimama, huyu pastor, haiko ndio alikukufiaka. Ule Yesu ndiye alikukufiaka. Ule ndio simama mplace yako. Wewe usikuwe na muogopa. Na mtu akishabarikiwa anaanza ona kumbe bibi yake asiyo kama shaua hiyo. Ule angali pale, ule ni mpigime. Ule ni mjinga mjinga. Furahisha watu. Waambie vile mko nafanya. Sisi tuko mwagano sie wote. Sema amen. Sasa angalia. Verset 20 combien? Naye mwenye kutawala mtu wa jamaa yao, nami nitafanya nini? Nami nitamkaribisha, naye atanikaribia. Unaona gisi mie ninakuya na Mungu Baba anakuya, tunakuya ambrasane sasa. Amena. Anasema mwana wangu, na mimi nasema nje baba. Wakati mwana mpotevu alirudia akasema sistahili, akasema leta nguo ya mpya. Akasema nimemaliza vyote, sistahili uniandike kubabuya, leta na pete. Hapo muleta na ng'ombe, hapo na radio itoke nje watu wacheze. Vyenye nasemaka ni mazimu yenye shetani alikupigaka nayo, lakini mbingu haikuhesabia hata kosa moja. Mbinguni wanaangalia Mungu akiona damu, hukumu ilishakaisha. Sema amen. Mara moja ananikaribia na mimi kuna ananikaribisha na mimi tunakaribiana. Maana ni nani aliye na moyo wa kusubutu kunikaribia? Anasema Bwana, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Deja tuko na Mungu sasa. Nyewe msitafute wale wanani wabehamba na bukalisa na muhima na bonani, vile ni vishawishi, walikufaka na vidonda, walikufaka mamamusi teche, walikufaka muvifafa, vingine walikufaka kwa maruizole dawa na haiko. Wakati wanaingia huku, wanaingia na makapitula, wanaingia na hikio, wanaingia na vikoti, wanaingia na shemiza hapo, ile ni kapitula ya makaki, wanaingia na vibuto. Vile ndio walikuwa wanapatia watu, wanaingia na bamusha kulu, utanipatia hii kilima yako, nitakupatia kio. Basi unaangalia unafurahi na wewe. Naona mpimia. Ilikuwa tu wakati ile haiko kutulimia. Wanapatia sokolo kapitula na bari nyuma yetu. Kisha sokolo anakuwa na shida na bado navala kapitula. Kisha na misionari anakuya anakuwa anawarudisha kapitula na karobe, kapitula na karobe, lakini viatu haiko. Ukataka fonde kiatu unafonde mtrabanda. Mtrabanda ukiwa unafonde momete, kisha unatia pale kakitu moja hivi, unakuwa naenda tu maana mbili unakuwa na kazana kukamata kale kakitu. Sasa wazungu wakatufundisha Injili, tena wanatufundisha na kukula mapao na makali. Sasa naomba sie ndio tufungulikane sasa. Tupite kwa wazungu, tupite tuende tule mara moyo wa Mungu. Hapana kuwa mamkia ya wazungu. Tuende mara moja tupitie moyo wa nani? Wa Mungu. Na njia imepasuliwa. Ni damu ya nani? Ya Yesu. Njia mpya. Na mwenye anaingia pale ndio anatawalaka muzinga. Leo ukishachilia wakongomani kutatokea daga yenyewe hautaweza kusuporte. Leo kwanza siasa inachanganyikiwa. Ilishachanganyikiwa kama kwa taarifa yako haujui. Kwenda fika pale mwezi wa 9 hatujui kama kitu gani kitafanyika pale. Lakini sababu Mungu ametuonyesha sisi, tulishasimama mara moja damu ya Yesu. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Tulishabashinda, hawatatuchanganya. Wanaweza changanyikiwa msena mparlema na mkose de sécurité nationale na mkose de sécurité ya Nations Unies, wanaweza changanyikiwa, lakini sisi tulishasimama mwagano kwa niaba ya republiki yote. Ni muda wa Injili, maana ni siku za ngapi? Za mwisho. Sasa wewe usichanganyikiwe, unaenda tangulia dolari yako muudongo itaoza. Hicho wakati ya kusema Mungu wa maagano uko wapi? Na iko nakuja na wewe unakuja mna ambrasane sasa.
Hale mnaingia mu maagano. Unasikia anakuambia kiper gani? Wewe unajua walisikia neno kiper gani? Wewe kama ukisikia usitie mkono, nisikuulize ulize. Bado walifika kumkutano yenye kunatusensibilize sisi wenyewe tupokee roho ya Maria Magdalena, tupokee roho ya kanisa ya kwanza. Kanisa ya kwanza waliwezaka tu sababu ya kuelewa agano. Hapo walikuwa wanaelewa ndio sababu msinagogi washakasoma hivi tena tena. Sasa hawakujua vitatimilika siku gani. Mimi na wewe tunazaliwa na vishakatimilika. Waisraeli walikuwa wanangoja hivi, wakati Masia atakuja, ishara zitakuwa nyingi, atarudishia falme. Sema amen. Twende sasa. Meza zimekataa. Na leo tuko na redio ya maana sana. Verse ngapi kanisa? Twende 23. 23. Tazama dhoruba ya Bwana, hata ghadhabu yake imetokea, tufanye ya kuzunguka zunguka. Anakia na anatomboka kabisa, zitaangukia waovu vichwani. Kama ungali muovu, tutakuwa nalamuka nushajikufia, sababu Mungu alishatomboka mu verse 23, 24. Hasira kali ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kutenda. Ndio sikia mwimbo anasema, tenda Bwana, fanya hukumu, wametuchelewesha, fanya hukumu Bwana, liwalo na liwe. Na sisi tukasema mseme sawa Tanzania, na nyama nakumbuka siku ya wakati tuko naingia mwagano, tuko nasikia agano wenyewe habana faida, Mungu atawatoa. Wenyewe kazi yao ni kuwa obstacle kwa watu wengine kuokoka, Mungu atawapiga. Muhimu agano sisi wakati inafika, kazana na wewe ingie hamo. Haiko wewe ndio ulifanya, mwenyewe alifanya ni nani? Ni Mungu yeye mwenyewe akatoa Yesu. Hasira kali ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kutenda, hata atakapokwisha kutimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtafahamu maneno haya. Sasa zile siku za mwisho zikafika. Petro wa kwanza sura 1 verse 21. Naye alijulikana mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akafunuliwa kwetu kwa mwisho wa nyakati. Alipofunuliwa kwetu, ye Yesu akakuja na mwili wake, akakuja na damu yake. Mara moja ikatokaka kumaasili za kwetu. Wenyewe wengine mnazaliwa na wenyewe ni wachawi, na wengine nyie wengine mko hapa wale waombaka mamako na hazalake wakakuomba. Tuko nasoma na Genesis tunasema tofauti inawezekana kama ungali na masikio mbili, na kama wakati ulikia ikala hapa unasikia Mungu anakupatia hewa, unaanza rejelesa wasi pokea hiyo Yesu. Papa Filipo alikuwa na anatoka kule madhabahu ya vile mizimu ilikuwa inamuhangaisha. Wakati alikuwa kama akasikiliza injili akapokea Yesu mara moja, mizimu ilishakapotea. Alishakuwa na kizazi cha mzuri. Na sisi bado tunatoka mafamia ya nsanizi na haribika. Fanya haraka, pokea Yesu, fanya haraka, kubali ile damu. Atakayelitia jina la Yesu atafanya nini? Ataokoka. Yesu mwana wa Daudi turehemu. Mara moja anakusaidia. Usikuwa naliambia hapo ndio tunazaliwa mpoligami, sasa kwa poligami na sokuliwa akaleta muyebe akatia mnyumba tunakosa kamuyebe kama ndio kusema vile viharibisho uveache. Kisa alikuwa kana kale gani anaangushia kama vitu. Sasa ule Mbaraka akasema ati nitafunga akakamba mkiuno na wao ukotoshe. Alisema kakitoka ile siku nitakufa. Yesu amekufa ili usikufe. Bomoa ile siri kwa jina la Yesu. Bomoa ile siri kwa jina la Yesu. Bomoa ile siri kwa wengine wanaikalia ile masiri. Olia ikalia kwa damu ya Yesu. Ikalia kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Mie sina kitu kingine kenye nagusaka.
Na mwakili yangu hakuna. Na babu yetu mwenye anazala baba naye alifanyaka kitu kimoja, akatoka Kongo akasema sitaki ile kule kusakrifisa masakrifisi, mubakie na dunia yenu. Omwe niende na mimi nitakuwa nalipa mihako sawa watu wengine. Nyiwe mnachipenda mchikamata mkamata na ile miungu. Yeye vingine kuna makana na matribunali ya vitaka vyenyewe vishaka na vingine tuviache. Katungu wetu kananiambia sana achana na maneno ya wale watu, Mungu atakupa mwingine njia. Iko wakati kutupa vitu vingine, tutupe, tutupe, ikala muagano. Mungu yeye mwenyewe anakufanya sasa mtu. Maana iko na mpango na wewe. Wengine bashaka shimika hamiti kule mapori yako ya kamuti kama wanatia kwa henyasi hapo, mapepo kitomboka inafikia pale utakoma. Na vitakutoshaka kama vile vilivyo. 31 sasa. Tusome mbio. Wakati huu anasema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana anasema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani. Walipata nini? Neema. Hata Israeli wakati walipokwenda kumpumzisha, manake Mungu alikuwa anafanya ile kazi yote, iko na mtafutia mahali pa kupumzikia. Sasa walikuwa wanaishi kutazamia. Tusotere ku 31. Ile utaisoma kunyumba 31 31. Umepaona? Nasoma. Angalia siku zinakuja. Wakati unasema siku zinakuja, na iko nakutaya tu sie. Hii ndio miaka yenyewe Yesu Mungu alikuwa anatabiria njoo hii yenye kila kitu kinawezekana. Mpaka na mwenyewe anakutesaka mwisho wake ilishafika. Sasa wewe tunacheleweshaka. Wewe unapatia ule mtu nafasi ya kukunyambia. Sasa wewe mtu mzima utaona analia tu. Wakikuuliza mvua macha, basi ambibie sana kwa. Tena mama mbona macha, basi hakuna cha kufanya. Tena habari imetoka Beni. Tena habari imetoka Kaina. Sasa wao hawakusaka mahabari tu za nguvu. Tuko na pastor mmoja nako kimwinza tena ongeaga tu. Basi tena bachao balitomboka sana. Nikamwambia basi hakuna sikiliza na flash. Tusimame juu. Na niko nasoma 31. Sasa zilishaisha. Tusimame juu. Simameni, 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 simameni. Tuende 30, 31, 31. Angalia siku zinakuja, anasema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, lile agano langu ambalo walilivunja wakapasulia mabiblia kwenye wapi chini, wakasema Musa, hatuko ku vyako, wakatafuta mabali masanamu, wakachukua vitu vyenye Mungu hakusema wakuwe navyo. Hata mimi nikiwa Bwana wao, anasema wakamkataa. 33. Lakini hili agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli nyuma ya siku zile, anasema Bwana, nitafanya nini? Nitatia sheria yangu ndani yao, na sheria mwenyewe ni upendo, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu, naye akasema amri mpya ninawapatia, mfanye nini? Mpendane. Akaongeza kitu kingine, mwile upendo kufahamisha bien, mkwe mnasameheana na huko nakumbuka na wewe kisi kwenye Mungu anakutosha, hangelikusamehe haungeliweza kuokoka. Amen. Na katika mioyo yao nitaiandika. Hapana, nitaziandika, nitaiandika iko moya. Rebe shaka tufundisha hapa, sema amen. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, Mjue Bwana, kwa maana watamjua wote, watanijua, tangu mtu aliye mdogo hata mtu aliye mkubwa kati yao, anasema Bwana. Maana nitafanya nini? Nitasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Basi funika macho yako, nieleze ile andiko niko nafunika macho yako. Anasema hatutafundishana tena. Inasema hivi, sababu mwenye alileta agano jipya ndio mwenye alituhubiri. Wakati agano jipya, mwili wa Yesu na damu Yesu wanakuletea nayo, ingia mwile agano. Kisha mtu yeyote hata kusumbua tena, sababu wengine wangali walimu wa sheria. Mama mmoja alifika hapa jana akasema, basi papa, niko nashangilia kanisa yenu, basi ni kanisa yenyewe watu wanavalaka ovyo ovyo. Ndio nikamwangalia, nusu ya maziba yake naye iko nje. Ndio nikamwambia, mama, unaona nusu ya maziba yako iko nje. Mkanisa yetu ya Kenya haustahili, sababu huku nakuya fanya mubaraka katikati yetu. Toka mwile sheria iliwaka watu, ende kwa Yesu. Ndio tukamubeba kwa Yesu. Alikuwa anaonewa na mizimu. Wakati anapokea Yesu, raha inaingia kwake. Sema amen. Hivi wewe mwenyewe na masheria zako kwenda nazo kule kwa Musa, naye zikamua. Lakini ingia mwagano, mwambrasane na Mungu, wewe na Mungu. Mungu anasema mwana wangu, na wewe unasema Bwana wangu, Mungu wangu, wokovu wangu, afya yangu, utajiri wangu, uwezo wangu, protection yangu, raha yangu. Basi anja sema na yeye sasa, anja sema na yeye, anja sema na yeye. Siku wakati ya mzuri kwako. Mungu yuko anasema mzuri na wewe. Furahia Yesu, furahia Yesu. Sema na Yesu, mimi ni wako na mimi na wewe ni wangu. Nikiimba wimbo wa Kinande. Muno wao murenge wa Yesu akanyibiri gira. Nasikia sauti ya Yesu ananiita, Yesu ananiita. Waselino ubane omisi wage erilu huka. Ananiita sasa nipie tu nipumzike ndani yake, sitafanya chochote, yeye ananipigania sasa. Muno sakuye sugokolabya nyina luwire kutifu. Oh, nilikuja kwa Yesu jinsi nilivyokuwa, nimechoka, nimekuja jinsi nilivyo sasa. Na weneho buluhuke obona bula mochi uo. Oh, nimepata salama ile yenye nilikosaka kudunia. Marafiki hawakunipa, dini haikunipa, lakini nilipokuja jinsi nilivyo. Basi kama uko hapa unasikia Mungu anasema, unaingia mwile agano, unafanya agano yako kuwa mpya na Yesu. Unasema mimi naitika ile agano. Tia mkono wako juu mahali ulipo tu. Unaanza ile agano pamoja na Mungu, unasogea karibu na Baba, na anakuja kwako, anasema usilie tena, usipigwe tena, walozi wasikuchezee tena, biashara isikuwe uchungu kwako. Ninakuja kusudi tutawale pamoja na wewe, ninakuja kukujenga kwa upya. Weka mkono wako hivi juu, pepa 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 pepa, huko unafanya agano yako kuwa mpya. Sisema mimi sitafuta watu wa kuokoka, na tafuta wenyewe wanakuwa yuko naelewa ile agano. Unasikia kitu kipya, unasikia omoni bakie tena pale. Tia mikono yako juu pamoja na mimi. Mimi napenda ile agano. Hatutafute watu wa kuokoka, tunatafuta watu wenyewe wanasema nimeona agano lile, nimeona faida yangu.
Nimeona, nimeona, nimeona katika agano ninafunguliwa, mie na nyumba yangu, mie na mali yangu, mimi na vitu vyangu vyote, mimi ninatawala. Ninaona na nchi yangu ikinizalia matunda mazuri, ninaona mabadiliko. Ni kweli nilikuwa tachiru, lakini leo Mungu umenisamehe, na mimi leo nasamehe bwana yangu, ninasamehe bibi yangu, ninasamehe watoto wangu. Inua mkono wako, inua mkono wako, maana damu ya Yesu iko mbele yako. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu umetolewa kwa ajili yako. Utakula mkate huu kwa sura nyingine, utakunywa kikombe hiki kwa sura nyingine. Endelea kumwaga roho yako mbele zake, endelea kumwaga roho yako mbele zake tena. Yesu akabirikira uvue nyota yawe. Maliza kiu yako kabisa. Atinyiri iso go eriengebe wasekwije upulaye. Ubyeho kundu, ubyeho kundu omwisi wage. Oyo ni Yesu. Lino nyikuhe buteme uluhuke okwebikalu haya omutima wawe. Roho yako haitachoka tena. Kanisa wote yeye wenyewe hamkusikia, tunasema hivi: ona kwa upya, inua mkono wako mbele za Bwana, ona kwa upya. Hautasimama tena mu masadaka zako, unasimama msadaka ya Yesu, unasimama mumwili wa Yesu, unasimama mu agano jipya. Ile agano jipya na kubeba wewe na nyumba yako yote. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utaka. Wazee wawili wakutanisha meza ya Bwana tena. Kijito cha, endelea kusema maneno mbele ya Bwana. Kaso nizame na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Ni neema tena ya ajabu, ni neema ya ajabu kupakwa na damu. Umepakwa damu ya Yesu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Tena ni neema tena, ni neema ya ajabu kupakwa na damu. Oh, na Bwana Yesu kumjua Yesu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha Nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Sema na Yesu, sema na Yesu, asante. Umekufa kwa ajili yangu, umekuwa mchafu ili mimi nitakaswe. Umeumizwa, umepigwa sawa mwizi ili mimi nitakaswe, nisafishwe, nifunguliwe, nibarikiwe, nipate uzima, nipate afya. Katika mauti yako Yesu, katika kufa yako Yesu, nimepata kufunguliwa. Katika damu yako Yesu na katika mwili wako Yesu, ninapata uzima, ninapata afya, napata baraka. Kazi ya mikono yangu hawataiharibisha, laana haitafika katika nyumba yangu, hawatabomoa proje zangu katika jina lako Yesu. Ninasimama leo katika upya wa imani, ninakuja kwako Yesu. Wewe ni Baba na mimi ni mwana, tumeambatana sasa. Mimi na wewe Yesu tunakuwa mmoja, mimi na wewe Yesu tunakuwa mmoja. Mwili huu wangu ni wako Yesu, mwili huu ni wako Yesu, na nafsi yangu na roho yangu na viungo vyangu na mali yangu na bibi yangu na bwana yangu na watoto wangu na wazazi wangu na taifa yangu ya Kongo na mashamba yangu na nchi hii na makabila yangu na taifa letu ni mali yako Yesu. Maana kwa damu yako umenunua watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, umewafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanatawala juu ya nchi. Mimi natawala sasa, hawataninyapia tena, wachawi